Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea masala ya khushu'i ndani ya swala, na tulizungumzia sababu ya kwanza ni kujiandalia kwa ile swala, tukaelezea maudhui yake. Jambo la pili linalokusaidia kupata khushu'i ndani ya swala ni atumaninatu fi swala, kuwa na utulivu ndani ya swala. Tumanina, utulivu unaokusudiwa ni utulivu wa viungo, lakini ni muhimu zaidi ukitulia moyo wako, bila shaka na viungo vitatulia. Na nikupe mfano uliokuwa hai. Sote tukubaliana kwamba mtu akiwa na concentration na jambo hawezi kuhisi baridi, hawezi kuhisi joto, hawezi kuhisi kinachomuuma, hawezi kuhisi kinachomtambaa. Pengine mtu tu ukimwelezea, yatakiwa ukiswali utulie, hata ndege afikirie wewe ni gogo la mti aweze kuja kutua kwenye kichwa chako, sema a, hiyo haiwezekani. Lakini yawezekana. Wewe waweza kuwa una kitu watazama kwenye TV, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja anachowapendacho. Kile ukipendacho ni mawaidha, kuna shekhe wazungumzia tena, ikawa ni mada imekugusa, basi aweza akaja mbu akakutua kwenye mwili wako akakuuma akaondoka akakuachia alama. Baadaye kumaliza shekhe maudhui, ndio kumbe hapa kuna na mbu wameniuma, hata habari sina. Ingawa ni wachache hawa wenye kusikiliza mawaidha wakawa na hali kama hii, lakini kwenye vipindi vya kidunia, kwenye mipira, kwenye sinema, ndo mara nyingi utakuta watu hali namna hiyo. Hasikii simu ikiita, hasikii mlango ukigongwa, hasikii mpaka akiinuka, pengine miguu imekufa tezi. Sijui kizungu mwahitaje kufa tezi, kufa ganzi nini? Concentration ya moyo wake na kile kitu, mpaka amesiri kuwa duko. Sasa hajikuni, hajipapasi, hajifuti, hasikii dhiki ya joto, hasikii dhiki ya baridi. Basi hatuoni haya wakati tukiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mbu hutusumbua wakati tukiwa. Sayyid al-Junaid, Sayyid Taifa Muhammad al-Junaidi alikuwa Iraki msikitini akiswali, kukaanguka ustuana pila au kipia kikaanguka msikitini, watu wakala mbio. Wajua tena binadamu baba aijipenda roho yake. We sasa ukimbilia wapi we? Kama nkufa si ungojee ufe hapo? Lakini hapa ikilia chupa ya mineral water hapa, nafikiri imamu ndo atatoka wa kwanza msikitini. Baadaye ndo itaulizwa ulitoka vipi wewe na wewe ndo ulikuwa kibulani? Roho baba. Sasa watu wakakimbia mbio, kila mmoja akatoka mshindo, pia imeanguka msikitini. Baada ya kutoka nje wakakumbuka, Sayyid Taifa Muhammad al-Junaidi uko ndani msikitini vipi? Wakija baada lile vumbi limemalizika, wamkuta yeye uko kwenye sijida, hata habari hana. Akainuka kwenye sijida, akaketi tahiyatu, akapiga salamu. Jamaa akamwambia, hukusikia wewe mshindo wa? Akasema, nimeshughulika na Mola wangu nikawa sijui kipitao katika ulimwengu wangu. Lakini nikikuelezea wewe ambaye kwamba huna fikra hii, unasema salala, sasa mmezidi basi.
Mlepuko wote ono. Lakini wewe jikisie wewe kile ukipendacho. Mara ngapi hutokea tukio wewe usilitambue? Lakini ukielezewa mtu katika mambo ya kiakhira, mambo ya kufungamana na akhira, ushangaa. Na alitangulia Ali Zain al-Abidina, kitukuu cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuliingia moto nyumbani kwake, watu wakaja mbio, wakawa haoni mtu kutoka. Wakiingia kwenda kuangalia ndani, wakamwona Ali Zain al-Abidina uko kwenye sijida, meinuka akaketi tahiyatu, akapiga salamu, akaulizwa hukuhisi moto wewe? Asema nilikiufikiria moto wa akhira, sikujua kama kuna moto wa dunia. Subhanallah. Sasa taalluqul qalb, moyo ukifungamana na kitu na athari kubwa kuliko mwili ukifungamana na kitu. Wewe wakubali kwamba kuna sahaba alipata saratani, kensa ya mguu, wakati wao akaambiwa lazima ukatwe mguu. Kama sasa hivi maradhi ya sukari ndo wengi, hata siyo kensa, Mwenyezi Mungu atuepushe na yote. Akaambiwa bwana, lazima ukatwe, waila ile sumu itaendelea zaidi. Na zamani hakuna mambo ya kupigwa sindano ile ya kufisha ganzi, wala hakuna mashini. Kukatwa ni mtu aje na msumeno kar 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 kar. Sasa lazim ameambiwa na madaktari yatanawal mukhaddir, atumie kitu ambacho kwamba kitafisha ile akili yake. Zile mukhaddarati, zile drugs zimeitwa mukhaddir, kwamba huifisha ile akili, badala ya akili wewe weza kufanya kazi ikaiua. Na mtu hata ana akili yeye henda akaua akili. Kweli mwenye akili huzengea kuikuza akili au kuiua akili. Huyu bwana akaambiwa lazima ufanye hilo, akasema subhanallah, Mungu amenipa akili, mimi nitafute kitu cha kuondosha akili, nitakuwa mimi na akili? Akamwambia si kwa ajili ya hiyo, kwa ajili usisikie uchungu, usihisi. Akamwambia oh, ikiwa ni hilo, mimi kawaida yangu nikiingia ndani ya swala sihisi kitu. Leo tukitaka kuswali mwambia mtu hey, zima tepu. Nini zima wewe akili yako usisikilize tepu? Jaribu. Simwambie yeye zima tepu, wewe zima cha kusikilizia tepu. Kwani kuna wakati mara ngapi wewe kuna kitu saa ingine huitwa ukawa husikii? Haijatokea wewe mtu pole bwana, nilikuwa niko mbali. Basi kuwa mbali sasa, kuwa mbali na wanadamu, uwe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mambo ya dunia waweza kuwa mbali usisikie, lakini kwa Mungu kwa nini ushindwe? Shetani tu. Akamwambia mimi nikiingia katika swala sisikii. Hata yeye alikuwa na tabia akitaka kuswali waambia watoto wake, haya mwenye atakufanya fujo afanye. Leo ukitaka kuswali, hey, nyamaeni hapa, muone mimi nitaka kuswali. Funga wewe mashikio, waache watoto pige kelele. Nikikaa kwenye tashahudi, nyinyi fanyeni kazi yenu. Kweli itawezekana? Akamwambia kweli itawezekana. Na kweli akaswali. Alipokuwa kwenye tashahudi, wakaja wakaukata mguu mpaka akamaliza. Akipiga salamu akauliza, mmemaliza kazi yenu? Akamwambia naam, alhamdulillah. Fikiria namna gani huyu ameweza kustahimili kukatwa mguu. Litakuwa zito kwako wewe kulifikiria, ameweza vipi? Yawezekana. Sasa inaohisi ni akili, yaani hisia ndo inaohisi, si akili hii ya kutambua. Maanake hata mwendazimu uhisi uchungu, au sio? Kama alikuwa ni akili hii ya kujua hili nzuri hili mbaya, kwa nini mwendazimu ingekuwa haisi? Hisia ndo inaohisi. Hisia ukiipoteza wewe, angalia ukaenda hospitali ukifikiria sindano yaja, utasikia uchungu. Lakini usifikirie sindano, usifikirie kabisa, fikiria kitu kingine. Atakudunga amaliza kwamba wewe utumia drugs, hata hukusikia kitu. Situmii drugs, lakini nao uweza mimi wa kuweza kuipoteza akili, sifikirie hili jambo. Kwa hiyo ukitaka kuweza kupata tumanina ndani ya swala, kwanza hakikisha moyo wako umeushughulisha na swala. Kisha kuhisi kwamba mimi moyo wangu nimeushughulisha na swala, sasa hapo viungo vitatulia. Na ndio kusadikisha maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona jamaa yuwaswali, mara yuwachezea ndevu, kama hao siku hizi wenye kuvaa zishali zile, mara ukitengeza kishali hivi, mara au hawa vijana siku hizi wenye kuvaa muharisho.
Mara suruali imeshuka ataka kuipandisha, fulana imepanda ataka kuiteremsha, saa zote wao akipandisha hichi hichi kimeshuka ataka kuiteremsha. Mtume swalla sallam akasema, lau khashaa qalbu hadha la sakanat jawarihu, lau moyo wake ungekuwa na khushui, viwiliwili vyake vingetulia, ungekuwa hana mara hichi mara kushika huku mara atakutengeneza zifungo mara we sasa waswali huko kwenye fashion show. Kwa hiyo tujitahidi kuhudhurisha nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.